Wanasemaga kwamba jamani, mwanaume kucheat, yani kusaliti kwenye mapenzi ni kitu cha kawaida tu, na hata kama ukiwa unalalamika, jamani, mwanaume wangu mimi anachiti, amenichiti na huyu na huyu, namwacha, watu wanakwambia yani wewe unamwacha mwanaume kwa sababu ya kucheat, unamwacha mwanaume kwa sababu amecheat, utaacha wanaume wangapi?
Kawaida sana.
Maanake wanaume wote wanacheat. Jamani, hiyo phrase personally I don't like it, lakini kwa maisha tunayoishi sasa hivi, maisha ya Kiafrika, maisha ya Kitanzania, watu wengi wanasema kwamba mwanaume kusaliti kwenye mapenzi ni jambo la kawaida tu, na ukimwacha mwanaume kwa sababu hiyo watu watakushangaa.
Mwenzangu.
Unaona? Kwa hiyo tunauliza, mwanaume kusaliti kwenye mapenzi ni kawaida? Chris?
Huo na kifua Chris, karibu sana kwenye DADAZ, tuna furaha sana kuwa na wewe hapa.
Asante, asante.
Hapa nanili Mwanne, kabla sijatoka kwenye soga yetu ya kwanza, alisema tu unawapiga mikichwa na yani unawatupilia mbali mademu huko.
Hiyo nilisema tu kwa sababu hiyo huo usemi upo katika familia zetu.
Kweli?
Watu wasije wakajua kweli kwamba Samboy mjini anapiga chini.
Namtania. Tuambie. Unawapiga chini kweli au wapo yupo Mrs. yupo Are you single for real, Chris?
Chris is single. Ndo nishasema on National TV.
Bwana wewe unamsemea, aseme mwenyewe.
Chris is
Say it yourself, boy.
Nimefurahi amenisemea.
single.
Kakusemea kweli?
Yeah.
Jamani.
Okay, girls come grab.
Chris, twende. Mwanaume kucheat ni kawaida?
Sio kawaida, sio kawaida. Subiri nikwambie.
Yaani kilio chetu kila siku wanawake. Huwezi kutuambia hichi.
Ni hivi, ni mfumo dume tu ambao tulijiwekea. Umeona, hasa kwetu sisi kwa mila zetu za Kiafrika. Ukiangalia kwa wenzetu cheating haina excuse.
Kabisa.
Umenielewa?
Kabisa.
Yeah, kwa nini si tuseme cheating ni kawaida? Umenielewa? Ni ule mfumo dume tu ambao tumejiwekea, ambao umewekwa. Sasa kama unachukulia kitu kama hiki ni kawaida, kwa hiyo maana yake kesho akikuletea maradhi basi upokee, si ndio? Haileti maana.
Kwa hiyo ni kitu gani kinachowapeleka watu kuanza kufanya kucheat na nini na kama mtu akikucheat wewe uachane naye moja kwa moja au?
Ndio nasema ni mfumo dume ambao tumejiwekea hasa kwa mila zetu za Kiafrika. Umenielewa?
Yeah.
Kwamba mwanaume ndo anakuwa na mamlaka, mwanaume ndo anakuwa na power, kwa anaweza akafanya chochote, akanani chochote, kwamba labda pengine akikupiga tu ndo inaonekana ni kosa, lakini kucheat ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Umenielewa? So kumwacha mtu ni haki yako.
Ni haki yako kabisa. Kwa hiyo tuanze kujijengea kwamba mtu yani tusiendekeze hii tabia ya kucheat.
Yeah, ni haki yako. Yeah, haitaki kuendekeza.
Yaani kwamba yani mtu akicheat moja kwa na mimi ndio hiyo strategy na yangu, policy yangu kila siku, if you cheat on me
Yeah, yani you just gotta
Mimi niliongea na mtu siku moja akaniambia kwamba mwanaume yani hamna kitu kinauma sana kama mwanaume akijua kwamba mwanamke wake anachukuliwa na mtu fulani.
it's over. We.
Hamna kitu kinauma sana. Nikamwambiaje? Okay, sawa. Sasa wewe hudhani kwamba na mwanamke pia anaumia the same way akijua kwamba mwanaume wake let's say labda anamtongoza mtu fulani au anatembea na mtu fulani?
Yani.
Akasema kwa mwanaume kawaida, ila kwa mwanamke ukisikia mwanamke wako anachukuliwa na inauma bwana, kwa mwanaume inauma, yani inashusha kila kitu. Chris, hiyo ni kweli?
Na kwa nini?
Sana.
Na kwa nini?
Eh?
Sana.
Why is it like that?
Yes.
Eh?
Kwa nini hivyo?
Kwa nini iko hivyo?
Yeye nyinyi mnadhani sisi hatuna mioyo?
Eti.
No, no. Personally najua mwanamke ana moyo, mwanaume tuna mioyo pia. Lakini ndio huu tunazungumzia mfumo dume kwamba mwanaume siku zote ni mtu ambaye ni mkubwa.
Yes.
Alpha male.
Sijui umenielewa? Ni mkubwa.
Kichwa.
So sasa pata picha mkubwa alafu anabebewa.
Sisi nataka uniambie kwa upande wako, unapokuwa unaanzisha mahusiano na mtu unakuwa tayari umeshamkubali katika kila idara, umempenda na ana vigezo vyote vya kumweka ndani akawa mke wako ndani ya nyumba.
Kweli.
Unakuwa unakosa nini mpaka inafikia hatua sasa unakwenda kuchepuka huko na mwanamke mwingine kiasi kwamba hata siku mkeo akimuona mwanamke mwenyewe yani hafanani, yani hata stuki, haendani kabisa na wewe.
Tamaa.
Ni tamaa.
Tamaa. Tamaa.
Kwa hiyo sio kwamba ampendi.
Haina justification.
Kwa mfano yani mimi hapa let's say mwanaume wangu ndo akaanza kucheat kwamba ana lose mapenzi na mimi.
Hapana, ndio narudi pale pale, ni tamaa. Kwa sababu subiri nikwambie, subiri nikwambie, kama naweza nikaenda kucheat alafu nikarudi kwako nikakuficha na kuonesha mapenzi yale yale, that means nakuheshimu.
Tamaa.
Yaani tukiondoa wale wenye personal interest, yani tuseme kama Mario, tunazungumzia real relationships, si ndio?
Yes, yes, yes.
Yeah. Kama nitatoka nitaenda kucheat, sawa, halafu you are still there, That means nimeenda kule kwa tamaa zangu.
Kwa tamaa zako, lakini at the end of the day wanasemaga kwamba oh, unajua watu, especially watu wa Tanga, oh, sijui anakukandia sijui nini,
Yeah.
Wanakupeleka bafuni na kisosi.
anakuwekea kisosi nini, vitu kama hivyo vinakosekana kwenye relationship labda, au mwanamke, kwa sababu wanawake sisi tunakuwa tuna hasira, labda homoni zetu zinaweza kupanda nini, tunaanza kupiga makelele, tuna shout, kwa ile unachoka, unamchoka yule mtu, una lose ile love, unaanza sasa unaenda kwa mtanga wako, anakufanyia vitu kama hivyo. Hiyo wewe udhani ni hiyo ni tamaa pia, au ni kwamba ka lose mapenzi, kwamba obviously huyu mtu anamtesa na maneno na nini, nyumbani hamna raha, ni ugomvi korofi, lakini akienda kule kwa mtanga wake, I'm just referencing mtanga, sio mtanga kweli, but mwanamke yoyote ambaye anampa hizo raha, do you think kwamba ni kulose mapenzi au ni tamaa hiyo pia?
Inawezekana, lakini kuna njia nyingi. Kwa nini uende kwa mtu mwingine? Okay, mimi na kitu kimoja. Nikiona unanisumbua, mimi sipendi kelele.
Yeah.
Hasa napokuwa na mawazo. Napenda kutulia mwenyewe, have some drinks mwenyewe nyumbani. Umeelewa? So kama nina mawazo alafu wewe ni mtu wa hivyo, definitely naweza nikakuacha kwenye mazingira ambayo hutojua niko wapi. Hatujaachana. Yaani nimekuacha tu kwenye mazingira hutojua niko wapi for 2 or 3 days.
Is that healthy?
Yes, kwa sababu I need my space, lakini sio nikakucheat. Umeelewa? Sio naende kwa mtu mwingine. Yaani ndio maana nasema kuna njia nyingi. Kuna mwingine anakwambia kabisa sitaki kelele, naomba naondoka, labda naenda nyumbani. Pengine labda naenda kwa wazazi wangu, naenda kupumzika kwa sababu na mambo mengi, alafu naona mimi na wewe hatusolve, tunazidi kulumbana kila siku.
Yes.
Sio, umeelewa?
Yeah.
Yeah, lakini yani njia zipo nyingi, lakini sasa njia ya kutumia kwenda kusaliti ndio hapo tunasema ni tamaa zako tu.
Lakini sasa Chris tunasema, unasema tamaa. Kwa yule mwanamke ambaye mmekaa tayari miaka kadhaa, mna watoto 7 huko, mna watoto 4, tamaa bado inakuwa tu pale pale au inakuwa ni hulka tu yako, ndo kawaida yako mtu?
Tamaa huzaa hulka.
Umeona hapo Mwanne?
Tamaa huzaa hulka. Yaani unavyoendelea kutamani, yani unapofanya kila kitu, kila kitu kimoja kila siku mara kwa mara, ndio hulka yenyewe inapokuja.
Alright, Chris.
Yeah.
Kitendo cha wewe kwenda kuchiti kwa mtu mwingine na kumsaliti mpenzi wako, ni ishara moja kwa moja kwamba umpendi mpenzi wako.
Hapana.
Ila eti yeah.
Mi hapo ndo ambapo huwa sielewi na swali, lakini hapo hapo Mwanne mimi ndo huwaga sielewi, kwa sababu wanaume wanasema wanaendaga huko wanasema kwamba wanajua eti studies zinasema kwamba mwanaume anajua kuseparate physical na emotional, kwamba mwanaume anaweza akatembea na mwanamke mwingine kimapenzi na asimpende kimapenzi akaendelea kumpenda mwanamke wake, yani kwamba it's just because nimecheat na huyu haimaanishi kwamba wewe sikupendi na kupenda, lakini huyu ilikuwa tu physical, yani ilikuwa tu matamanio ya kimwili.
Unavurugikiwa kabisa.
Hapo ndo ambapo sielewi,
Kwa nini usiyashinde hayo matamanio yako?
Okay, naomba niwape mfano mmoja hai.
labda ndo tumeomba tofauti.
Nilikuwa kipindi cha nyuma nilikuwa nafanya kazi kwenye klabu ya usiku. Umeelewa? Nimefanya, unajua kipindi ambacho sisi tunafanya starehe hizo, ilikuwa ukiwa pale tayari ni star. Kuna wasichana wanapenda watu stars. Umeelewa? Yaani yeye yuko radhi hata aonge afanye nini mradi awe na yule mtu. Umeelewa? Na I was in a relationship, serious one. Umeelewa? Wafanyakazi wenzangu wote yule msichana walikuwa wanamjua. Ndugu zangu, yani kwamba ni mtu ambaye hakuwa wa kificho. Yani you can imagine alikuwa serious kiasi hicho. Lakini yet kwa sababu ya mazingira ambayo nilikuwa nafanya mimi kazi, wasichana wamenizunguka wengi, wazuri, wa kila aina. Sijasema mpenzi wangu alikuwa mbaya, no. Sasa zile tamaa ndo zinaanza kuingia. Kwa akija mtu, nilikuwa of course nimekaa muda mrefu sijawahi kutongoza, kwa hiyo nilikuwa sijui hata kutongoza.
Chris, kweli?
Trust me, yani unajua ni kitu ambacho nimekaa kwenye mahusiano ya aina moja muda mrefu, alafu watu wanakuja wenyewe, mimi sitongozi, yani natongozwa.
Wewe
Umeelewa?
We
So
Kwa hiyo na wewe
hujajizoelesha.
yeah, ndio nasema sasa tamaa inapoanza kuingia, mrembo yani anakwambia nakupa kila kitu.
unakubali mwenzangu?
Umeelewa? So mimi nachotakiwa ni kuweka tu limit yake.
Boundaries.
Umeelewa? Kwamba okay, unanipenda yeye. Huyu mwanne ndio mwanamke wangu. Sawa. So ukinikuta na mwanamke mwingine zaidi ya mwanne, do anything.
pigana.
Lakini huyu asiguswe.
Ka tena unampa.
So nikajikuta sasa na wasichana wawili michepuko, alafu na msichana wangu. Umeelewa? Msichana wangu hawa hawajui, lakini hawa wanamjua huyu. Na ilikuwa nikiingia msichana wangu yupo. Sawa, mara nyingi mimi sinawahi kwa sababu ni mfanyakazi. Yeye akiingia kabla sijamuona, jua wahudumu washakuja kule kuniambia, oya, mkeo kaja. Umeelewa? So akishani alert mimi natuma message kwa michepuko yangu, oya, Mama mwenye nyumba yupo.
Ndio.
Kwa asisogee. You understand?
Eh, bwana ndio.
So and it worked. Wao kwa wao wanapigana kabisa. Umeelewa?
Lakini ulishawaambia usimguse wa kwa huyu.
Lakini huyu hawamgusi. Yes. Na wanajua kwamba roho ya Chris iko pale. So you can imagine, na kweli yani that what I feel kwamba huyu ndio mwanamke anayempenda. And ukimgusa huyu mimi naye hatuongei tena, ndio tumeshaachana na ndio tutakuwa maadui.
Kwa hiyo Chisu, unadhani sisi tunafuata nini kwenu kama najua kabisa wewe Chisu na mke wako na unampenda na roho yako, alafu
Eti.
Ndio tunataka
Eti jamani.
tushaletea bitu
hapo
Eti na
si huko,
hapo.
wewe hapo hapo.
sisi tunafuata nini kwenu pia?
Eti.
Maana acha nyinyi pia na sisi pia tunahitaji nini kwenu, mpaka inafikia hatua
Tunataka hapo.
Kapteni naomba mkate.
mtu tunajikubali kujiweka huko kama watumwa au wafungwa.
Sasa sisi sio tumuulize Chris.
No,
Ndio tujiulize wenyewe.
Eh, atuambie.
kwa jinsi nilivyo kutokana na vipindi ambavyo nimefanya, nimelearn kitu kimoja kwa wanawake. Adui wa kwanza mwanamke ni mwanamke mwenyewe kwenye swala la mahusiano. Kwa nini? Kuna siku nimemshika girlfriend wangu, tumeingia dukani, alikuwa yani tulitoka kwenye party tukaenda kulala nyumbani. Kwa hiyo alikuja, alikuwa na nguo zile zile tu. That week nguo zake hazikuwepo nyumbani. So ikabidi mchana twende sehemu, akavaa nguo zangu, of course alafu ni mwembamba, kwa hiyo nguo zangu haziwezi kumtosha vizuri.
Ndio.
Tukaenda dukani. Tumefika dukani, mwenye duka anamjua yule, anajua kwamba yani tunafahamiana, yani ni mtu ambaye ananifahamu, ananionaga tu napita nanunua na nini. Siku hiyo ndo kwa mara ya kwanza kamuona girlfriend wangu. Tumenunua, tumefanya hiyo shopping ndogo kwamba nguo ya kuvaa na viatu na nini, nikalipa. Lakini the way I was treating my girl, huwezi amini, yule mwanamke from there akaanza kunisumbua, ananitaka.
He.
Trust me.
Yule muuza duka sasa.
Like, yes. Na ndio mwenye duka, lakini siku zote ananiona napita naenda narudi.
Ai.
Lakini kashakuona tu mwanamke.
Tunasalimiana tu. Ila kaniona na mwanamke wangu.
Ile attraction.
Eh.
Yeah, the way I'm treating her, sijui nini zile. Umeelewa?
Anataka na yeye.
Atritiwe.
Yes, ndio maana nasema kwamba adui wa kwanza wa mwanamke anapokuja kwenye mahusiano ni mwanamke mwenzake.
Kwenye mahusiano. Mwanamke mwenzake.
Wanawake wengi nahisi hawapendi kukuona, yani wanapenda kile ambacho unakipata kizuri kutoka kwa yule.
Ndo
Ukiona mwanaume mlevi sijui mkorofi anakupiga piga, hawawezi kumtaka.
yuko single. Okay, up.
Yes, lakini Chris, mimi kuna rafiki yangu kabisa, yani sasa alikuwa mume wake alichepuka, sawa, na ilimuumiza sana sana sana, yani I remember miaka ya nyuma hivi akaenda kwa sababu yeye alikuwa hakuelewa kwa nini, yani ilikuwa it's a really sad story, lakini akaenda kwao, sawa, akawa amekasirika, amerudi kwao, akaenda kwao kwa wazazi wake kuambia kwamba amerudi kwa sababu ya mume wake. At the time alikuwa bado hajatafuta sehemu ya kwenda kukaa na bado walikuwa hawana watoto. Mume wake amechepuka na nini na nini. Wazazi wake akamwambia, yani umerudi kwa sababu mmeo kachepuka, yani mumeo ana mwanamke mwingine, yani ndio kilichokurudisha, yani wewe.
Kwa hiyo ni normal.
Yani wewe na mama yake akamwambia kabisa, yani wewe unadhani mimi nilivyokaa na babako hapa, si unaona babako ana watoto wengine wa nje?
Ndio chanzo anasema wasikubali.
Kwa hiyo mimi ningekuwepo nimeachana na babako sasa hivi ingekuwa vipi?
Ah, ni kuendekeza tu.
Akamrudisha, akamwambia rudi. Hiyo sio sababu ya kukurudisha nyumbani kwamba umechepuka. Na kuna watu wengi sana ambao wanarudi nyumbani na wazazi au ndugu wanawaambia kwamba kuchepuka mwanaume sio sababu ya kumwacha wewe kumwacha.
Ah.
Wewe hilo unaliongelea vipi? Especially ukiwa kwenye ndoa sasa.
Yeah, ndoa ni nzito. Na ndoa kwa sisi wa Kristu hasa wa Katoliki, unajua ni nani eh? Ni mkataba wa kudumu.
Mkataba wa kudumu ndio.
Yes. So kwanza ni maamuzi ambayo mnatakiwa mwachukue tangu mwanzo. Maana tunapitia mafundisho sijui nini, wazazi waanze kutupa counseling na nini, lakini bado tunarudi pale pale, mfumo dume ndio umepelekea ya yote kwetu sisi kwa mila za Kiafrika, kwamba mimi ni mkubwa, ni mwanaume, kwa makosa yapo, lakini kusaliti sio kosa as long as narudi kwako.
Wow.
Okay, Chris, kuna hii kusaliti hii hapa ya kwamba mwanaume unakuwa na mke wako au girlfriend wako, lakini unakuwa na girlfriend wako mwingine, yani mchepuko huyu, let's say mke wako, tena unakuwa na mchepuko huyu mke wako unaenda naye kwake, lakini mchepuko wako for years, mnakaa even 10 years, yani mnaweza kuwa mnapishana labda miaka 2, yani like anniversary yenu yeye na mke wako na wewe na mchepuko wako mnaweza labda kuwa mnapishana labda miaka 5, lakini it's the same page kwamba ni mchepuko wako wa miaka
Umenielewa?
Wa kudumu.
yote, miaka yote hiyo kweli, hata kafilingi, hata kafilingi, eti jamani.
Huyo siwezi kuita mchepuko tena. Ni kwamba yule jamaa amenogewa, kwa hiyo amependa. So huku hakuna tena mapenzi, kwa mke hakuna tena mapenzi.
So, umeona sasa
Kwa mke hakuna tena mapenzi.
Huwezi.
Huwezi kuamini mtu anaweza akapenda watu wawili at the same time.
Ah, hiyo siamini.
Uamini akampenda mke wake akampenda na mchepuko.
Yeah. Hapana, ila inaweza ikatokea hivi, anampenda mmoja, ila mmoja ameingia kwenye maisha yake, kuna vitu labda anavyo, sawa, different from the relationship she or he has, alafu anakuja huyu mtu kuna vitu vizuri ambavyo anavifanya anavikosa huku, anamkaribisha, anamuingiza, sawa.
Ndio vile vya kitanga vile.
So vile vitu vikisha kuingia unagundua ni vitu ambavyo wewe unavipenda, alafu kutoka kule huvipati, ndio vinakufanya kukubadilisha mawazo. So unakuwa uko a little bit confused, lakini ukikaa ukifikiria mwenyewe unajua kabisa napenda wapi.
Yeah, yes.
Yes.
Kuna kisauti kile ambacho lazima kuna sehemu moja lazima uegemeza hili.
Yeah. Lazima.
Yaani lazima umpende mmoja zaidi.
Yeah.
Sasa Bwana Trisi, umetuhadisia hapa stori yako, ulikuwa na mtu wako na baadaye ukawa na wawili.
Yaani either way.
Varangati hata siku moja hujafumanizi haja, hujawahi kukutana nalo? Na ulilisolve vipi?
Wale wawili wale.
Mafumanizi yapo. Unajua maisha ya ujana wana na mengi. Mafumanizi yapo.
Kumbuka.
Nilishatokea fumanizi.
Ndio, ilikuwaje? Fafanua kidogo.
Watu wamerushana chupa, unategemea nini?
Actually mimi ndo nilipigwa chupa.
Oh my God.
Ah, waliamua kukupiga wewe sasa.
Pole sana.
Yeah.
Lakini you deserve it.
Ndio.
Good. Well done.
Yes, yes, yes. Jamani. Hiyo ndio ilikuwa mtukati yetu ya leo.
Pole.
Tunakuwa tunaongelea kwamba kwa mwanaume kusaliti ni kitu cha kawaida kwenye mapenzi jamani, kwa sababu tunavyoishi kwenye maisha yetu haya ya kila siku, wanasema ni kwamba ni kawaida. Yaani umwache mwanaume kwa sababu ana mchepuko, eti umwache mwanaume kwa sababu ametembea na mtu fulani. Sisi we don't agree with that. Tunasema kama uko na mtu inabidi uwe mwaminifu kwa yule mtu. Kama una expect mwanamke awe mwaminifu kwako, na wewe uwe mwaminifu the same way, kwa sababu jinsi ambavyo wewe unaumia na the same way ambapo sisi hapa tunaumia pia. Sawa, hatuna moyo wa chuma sisi jamani, eh?